Rafiki, kuna njia moja tu ya kuwasaidia maskini, na njia hiyo naenda kujifunza hapa. Karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kwenda kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kupata mafanikio ambayo ni makubwa. Mimi kama rafiki yako nimejipa wajibu wa kupatia maarifa sahihi kabisa, na wajibu wako ni kuweka maarifa yako kwenye vitendo, halafu kwa pamoja tunapata mafanikio ambayo ni makubwa. Karibu sana rafiki. Sasa kuna watu tunakuaga na ile mapenzi, tunakuwa tumejitoa tukijiambia kwamba tunataka kuwasaidia maskini, tunataka kuondoa hali ya kukosekana kwa usawa hapa duniani, tunataka kuwasaidia wanaokandamizwa, wanaonyonywa, wanaoonewa na mengine mengi. Ni maono makubwa. Hii ni nia njema kabisa ambayo iko ndani yako, na mbona nakusifia rafiki yangu ambayo unayo, kwa sababu angalau unajali wengine, angalau unaona kitu badala ya kujiona wewe binafsi peke yako, unaona kuna namna ambayo unaweza kusaidia wengine sana. Hongera sana rafiki. Lakini mambo mengi ambayo unayafanya kwa ajili ya kuwasaidia maskini unawaumiza kama wewe mwenyewe ni masikini. Kwa hiyo basi, njia ya kwanza na bora ya kuwasaidia masikini ni wewe kutokuwa masikini kama wao. Njia bora ya kuwasaidia maskini ni wewe usiwe maskini. Kwa hiyo anza kuwa tajiri na utawasaidia maskini. Kwa nini? Kwa sababu nasema ni kimoja rafiki kwamba kama wewe ni maskini, unafikiri utamsaidia nini maskini mwingine? Mtafarijiana, basi hamna shida, Mungu akipenda tutaenda hivi. Mtawasema vibaya utajiri, matajiri wabaya ndio wanatunyonya nini na nini. Mtapotezeana muda. Sorry. Mnasaidiana kitu gani sasa? Si tutakuwa na umoja, sio nini? Umoja kwa maskini utakusaidia nini umoja? Lakini ukisema ngoja nijenge utajiri mimi kwanza. Sharia vizuri eh? Maana yake moja, utaweza kumsaidia kulingana kwa sababu si tajiri, unaweza kumsaidia mwingine kwamba okay basi na mimi kusaidia na wewe upige hatua kama kuna nia ya dhati. Lakini mbili, hata usikumsaidia kwa fedha, kitendo cha wewe kuweza kujenga utajiri kinamfanya naye aone kwamba kama huyu ameweza na mimi naweza. Sio, unaelewa vizuri rafiki yangu hapo? Unajua kuna ile hali mmezaliwa sehemu moja, basi wewe mmezaliwa maeneo maskini, mmesoma, hamkusoma vizuri, hamkupata kazi, hamkupata, hamna wazazi wamewasaidia. Kwa hiyo mnaona kwamba hamna ambaye atafanikiwa hapa. Lakini mmoja akifanikiwa, wengine wanasema nini, huyu ameweza, hata mimi naweza. Na ndivyo binadamu tunavyoishi maisha yetu yote. Tunafanya maamuzi yetu kulingana na wengine wanafanyaje. Nikupe historia ya riadha za kukimbia maili moja chini ya dakika 4. Kwa miaka mingi sana iliaminika kwamba binadamu hawezi kukimbia maili moja chini ya dakika 4. Lakini miaka 1950 bwana mmoja anaitwa Roger Bannister aliweza kwa mara ya kwanza kukimbia maili moja chini ya dakika 4, 4 minute mile. Sasa cha kushangaza unajua nini sasa? Baada ya Roger Bannister kuvunja ile rekodi, ndani ya miezi mitatu watu wengine watano walivunja rekodi ile ile. Watu wengine watano. Kwa nini? Kwa sababu waliondoa ile ule ukomo. Ameweza. Nafanya nini mimi? Hebu na mimi nivunje kama. Hebu nivunje. Kwa hiyo ukiweza kuondoka kwenye maskini wewe kwa hali ambayo ulianzia chini, inafanya kwamba kama huyu ameweza na ujinga wake na elimu aliyokosa na umaskini alioanzia, hata mimi nitaweza. Utawapa hasira. Unaelewa? Utaona kwamba na mimi naweza. Kwa sababu hata Abraham alikuwa amesema kwamba baadhi ya watu wanabidi wafanikiwe ili kuwaonyesha wengine kwamba wanaweza nao kufanikiwa. Kwa kama unataka kusaidia maskini, acha na mengine yote kwanza, kuwa tajiri kwanza. Na kama maelekezo yanatolewa kwenye ndege, inapotokea dharura wanakuambia kama uko na mtoto, chukua mpira wa hewa, weka kwako mwenyewe kwanza, alafu ndio utachukua mpira wa mtoto umwekee. Kwa nini? Kwa sababu ukikosa hewa wewe sema ngoja nimsaidie mtoto kwanza hewa, mimi nitapata baadaye. Utakosa hewa wewe, utashindwa kumsaidia mtoto. Mtoto atakufa na utakufa. Lakini ukianza kujipa hewa wewe, ukakaa vizuri, unaweza kumsaidia mtoto vizuri. Kwa hiyo usilete hiyo kitu yako kwamba si nataka nikae maskini, kuwa tajiri kwanza, alafu wasaidie maskini. Ni hivyo tu rafiki. Sasa kama unataka kuwa tajiri, karibu kwenye programu ya Nguvu ya Buku. Hii ni programu ambayo tunakwenda kujenga utajiri mkubwa kwa kuanza na shilingi 1,000 tu buku.
Ambayo najua unayo hapo, si ndio? Karibu kwenye programu ya NGUVU YA BUKU ambayo tunakwenda kujenga utajiri mkubwa kwa kuanza na shilingi 1000 tu. Na programu hii inakwenda kusaidia wewe kufanya kwa vitendo haya ambayo tunajifunza na ukaweza kunufaika sana. Andika ujumbe wa neno ya NGUVU YA BUKU kwenda 0678 977 007 na utaweza kuingia kwenye programu hii na ukaweza kufanya makubwa. Na usubiri rafiki, njoo uwasaidie maskini kwa wewe kutokuwa maskini kama wao, na inawezekana tukishirikiana pamoja. Karibu sana.